Yangu ni filamu ambayo imezingatia vigezo vyote. Ina story nzuri, ina quality nzuri, imeigizwa na waigizaji wazuri, wakubwa na wachanga. Lakini pia lengo kubwa la kuwaita hapa, tunataka kufanya uzinduzi mkubwa Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2018. Na lingine ambalo nimefanya niwaite hapa leo, tumekuja na slogan ya filamu hii. Slogan yake inaitwa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Na filamu hii ni filamu ya kitaifa kwa sababu tutazindua na Watanzania wote, hata kama wapo mikoani, ukiwa nyumbani kwako utazindua siku moja, muda mmoja, na watu wote tutaiangalia filamu hii kwa pamoja, taifa zima la Watanzania.
Yule mwanamke, sisi wanaume.
Umezidi kunyanyasa, umezidi kunyanyasa.
Tuheshimiane, sawa? Tuheshimiane, mmenielewa vizuri?
Wewe usichokelewa ni kitu gani? Nazi tu.
Siwezi kutoa siri hasilani.
Lakini pia nikaona nisizindue filamu hii na wasanii na mashabiki wa Tanzania peke yake. Nimejitahidi kadri uwezo wangu mimi na crew yangu na wenzangu hapa kuhakikisha tunawaalika wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kuwaita siku ya uzinduzi wa filamu, kushirikiana nao kwa pamoja, kutengeneza connection baina ya wasanii kutoka nje ya nchi na wasanii wa Tanzania, kuhakikisha jinsi gani industry inavuka mipaka. Miongoni mwa wasanii hao ni wasanii wawili kutoka Rwanda, Kigali, ambao ni Assia Mutoni na Clementine, ambao ni wasanii wakubwa sana wa kike Kigali, Rwanda. Lakini pia tukaalika wasanii kutoka Kenya. Kuna Mishi Dora, kuna Nawili Mohamed, wengi wanamfahamu kama Sali. Tulipata bahati ya kumwona kwenye tamthilia ya Nyota, na watakuja. Na tupo na mazungumzo na msanii kutoka Zambia anaitwa King Case Kabuta, ambaye naye Mungu akipenda atakuwepo kwenye siku ya uzinduzi. Yeye na yupo Nigeria right now, lakini akimaliza mapema project atakuwepo hapa.
Sababu kama jinsi ambavyo umemsikia Daud Michael mwenyewe amesema kwamba uzinduzi wa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Lengo na madhumuni ya kufanya pay per view ni kwamba tunataka mtazamaji aweze kuona kitu kipya, lakini kwa kuweza kuchangia shilingi 1000 tu ya ziada. Ukiachana na yale malipo ya mwezi ama wiki ambayo atakuwa ameweza kufanya katika kingamuzi chake cha Azam TV, lakini anaweza akalipa shilingi 1000 ya nyongeza na akaweza kuona kitu kipya kabisa ambacho hakijawahi kuonekana. Kama ni filamu basi haijaingia sokoni, na kama ni tukio basi ni tukio ambalo hutaweza kuliona katika channel nyingine yoyote, lakini utaweza kuona kupitia Azam TV kupitia channel yake namba 100.
Uzinduzi kama nilivyosema mwanzo na dada yangu amesema Bernick hapa, utafanyika Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 8 2018. Event itaanza saa 1 pale kwenye red carpet, lakini pia kuna kiingilio. Tiketi za kawaida zitapatikana kwa shilingi 30,000, tiketi za VIP zitapatikana kwa shilingi 50,000. Na si lazima wote mje pale. Ukijiona unataka kutulia nyumbani, walipe shilingi 1000 na unaangalia.